Katika maswali ambayo yaliyotustajabisha ni ameingia mmoja katika wasiokuwa Waislamu akasema, sisi tumeambiwa kule kwetu huwa kuna vitu maalumu mnaweka, lakini nimeingia naona hakuna kitu, mmezificha wapi? Auliza.
This is my first time in the mosque. Mara yangu ya kwanza kuja kwa msikiti. I've learned a few, I've seen a lot, but actually I've learned quite a lot. Yeah, like history. I think the history we sort of consume outside this is written by someone else. So yeah, I think I also need to go and read for myself and make my own decisions as well.
Na tuwatarajia ya kuwa tutaweza kufanikisha matarajio yetu na objective zetu ambazo kwamba tuko nazo katika siku hii ya kuweza kuwafikishia watu ujumbe wa Uislamu na kuweza kuwatambulishia kuwa Uislamu ni nini.
Pia tuwapatia fursa wasiokuwa Waislamu wapate kutangamana na Waislamu, wapate kuuliza maswali kuhusiana na dini ya Kiislamu, wapate kuelezewa na wapate kufahamu Uislamu kwa njia iliyokuwa sahihi.
For me, I feel like it's a strong religion because these people usually get closer to their God like more times than we do. Although we say in our deen that we can pray in our hearts and vitu kama hizo, but in Islam they usually do it practically.
Why Muslims wash their hands, their feet before kuswali. And then it kind of made sense, when the plague was ravaging the world, the sort of the Muslim countries were not really affected that much. So it kind of makes sense with the hygiene part of it.
Katika mambo ambayo inatupelekea sisi kuwa na program kama hii ya Open Day, kuwafungulia misikiti wasiokuwa Waislamu wapate kuingia ndani, waone nyumba ya Allah na waone vile tunavyomwabudu Allah Jalla Jalalu. Tunajua kwamba Uislamu wapigwa vita na watu hupata ufahamu usiokuwa sawa kupitia mitandao na kupitia vyombo vya habari, na tukaonelea kama Waislamu tuna majukumu mbele ya Mwenyezi Mungu kuwafundisha Wakenya wenzetu Uislamu halisia ni gani na Uislamu uliokuwa safi, kwa sababu tutawajibu maswali yao kulingana na mafundisho ya Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.